Tunamtukuza Bwana asubuhi ya leo baada ya kutoka kwenye maombi yetu ya Morning Glory, jina maarufu sana Anza na Bwana. Tumeona mkono wa Bwana. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Henry Kanyumi kuanzia siku ya jana Jumatano, na katika semina hii ya asubuhi au kwenye haya maombi ya Morning Glory, mtumishi wa Mungu amekuwa akitufundisha toka jana kwa habari ya mkono wa Bwana. Na siku ya jana tuliona vile ambavyo mkono wa Bwana unaashiria ulinzi wa Mungu, mkono wa Bwana unaashiria uwepo wa Bwana kwenye maisha ya kwetu, na ametufundisha kwa habari ya taifa la Israeli vile ambavyo waliuona mkono wa Bwana na wakaimba sifa za Bwana katika ile sura ya 15 ya kitabu cha Kutoka. Na siku ya leo tumeona vile ambavyo mkono wa Bwana ukiwa pamoja na sisi, hata kama adui atainuka kama Farao alivyoinuka na jeshi lake kuwafuatilia wana wa Israeli, Biblia inasema atawafanya kuwa kimya kama jiwe. Lakini pia tumeona ya kwamba Bwana atatukuza tena hata katikati ya changamoto, mkono wa Bwana utakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Wakristo na washirika wenzangu katika maombi haya ya asubuhi. Unapoanza siku yako na Bwana, kwanza inakuwa ni baraka, lakini ni afya ya kimwili na kiroho kwako. Kwa hiyo hata Wakristo wengine ambao wanatutazama na kutuona wakiwa mbali, bado niwatie moyo ya kwamba unapoamka asubuhi, kabla ya kushika simu yako, kabla ya kushika mavazi yako kwa ajili ya kutoka, lakini anza kumsemesha Bwana kwa ajili ya siku yako, utaziona baraka. Sisi na kanisa letu hapa Katoro Mlimani tumemwona Bwana sana akijitukuza katika kipindi chetu hiki cha Anza na Bwana, na tunauona mkono wa Bwana ukiendelea kuwa pamoja na sisi. Wewe pia ukiendelea kumsemesha Bwana katika asubuhi yako ya mapambazuko, utaendelea kuona mkono wa Bwana, kwa sababu Bwana anafurahia sana watu ambao wanampa nafasi ya kwanza kwenye maisha yao. Na sisi kama tukianza na Bwana asubuhi kila siku itwapo leo, hakika tutaendelea kuona utukufu wa Bwana katika maisha yetu. Anza kesho, anza leo kumsemesha Bwana kila mapambazuko yako ya asubuhi yanapotokea, utauona mkono wa Bwana ukikusaidia. Bwana akubarikie na kukupa neema katikati ya maisha yako ya safari ya imani ya kwenda mbinguni. Bwana akubariki sana.
Hayo akatoka na hayo, akawa na hasira na hayo, akaua, akasambaratisha, akavuruga. Lakini Bwana alikuwa akimtazama tu. Watesi wetu wa saa nyingine wanaangaliwa na Mungu, maana amejaa rehema na huruma. Yaani ni kama anakuja anakuumiza, alafu wewe unarudi usiombe kama tunavyoomba saa nyingine, kwa jina Yesu shusha moto. Hata Yesu siku moja alikataliwa Bwana kupita Samaria. Yale wanafunzi akamwambia, je, Bwana turuhusu tuombe moto uangamizi. Yesu akasema hamjui muombalo, mna kusudi kubwa kuingia Samaria. Kuna kamwanamke kamoja kakipona hapo Samaria inafunguka. Alipita mpaka Samaria akamkuta mwanamke Msamaria yuko kisimani. Mnayaonaje matokeo ya kahaba huyo? Mtu aliyeshindikana alibadilishwa. Ndivyo tulivyo, tumekutwa na mizegazega yetu. Alituona tulivyo, hakutuona tofauti. Mizigo na dhambi na vitu vyote, ile damu ya Yesu inapopita unatokeza mwenye kuwasaidia wengine. Kwa hiyo huyu Bwana akaliumiza kanisa mpaka wakati wanamponda, akaamua tena kuwaburuta. Wakati anaenda Dameski, Biblia inasema akakutana na Yesu aliye hai.
Amina.
Sauli, Sauli, mbona tena limetumika neno unaniudhi, lakini kiuhalisia unanitesa, unanipa hasira.